Namna hiyo. Lakini ama jambo lingine, dalili nyingine ya kumjua mtu aliyepatwa na sihrul waswasi shaitani wasihriya, tunasema kuthratu shukuki fil asdiqai wal ikhwan, ni mtu kuwa na kujishukushuku au kuwashukia shukia wenzake, ndugu zake au hata rafiki zake. Anakuwa na mashaka mashaka na washukushuku tu, yani vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ovyo ovyo tu ambavyo vinakuja kumletea tafaruku baina yake na ndugu zake, baina yake na rafiki zake, na hata kufikia kujitenga na rafiki zake au hata na ndugu zake. Huyu mtu usiweze kumchukia, bali tambua ya kwamba amepatwa na sihrul waswasi shaitani au sihriya. Lakini pia mtu aliyepatwa na uchawi wa namna hii, kumjua kwamba huyu anasibiwa na uchawi wa namna hii, tunasema adamil istiqrari fi makani muhaddada, ni kukosa kupata utulivu nyumbani kwake, hapakaliki. Je, kazi yake ni kutembea tu. Hata kazini pia utendaji wake wa kazi uko chini kabisa, utendaji wake ule, yaani mpaka unafikiria wewe una shida gani? Tatizo lako ni nini hasa? Ni hata yeye mwenyewe hajijui ni shida gani inampelekea hata utendaji wake wa kazi umekuwa ni mdogo, uwajibikaji wake katika familia yake umekuwa ni mdogo, hajijui maskini ya Mungu, subhanallah. Mtu huyu msaidie kwa kuweza kumfikisha mahala ambapo panapostahiki ili aweze kupata hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama dalili nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa, tunasema inqilabi alahwali min alhubbi ila baghdin shadid sawaa kana baina arrajul zawj wa zawjatihi am baina sadiqi wa sadiqi, kwamba tunasema ni kugeuka upendo kuwa chuki, kuwa bughdha, watu kuchukiana na kadhalika, yani mke kumchukia mume wake, mume kumchukia mkewe, rafiki kumchukia rafiki yake, yani badala kuwa ilikuwa ni upendo inakuwa sasa ni chuki. Huyu mtu tambua amepatwa na uchawi wa waswasi, anatakiwa atibiwe. Na nini tiba yake? Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah, nisikilize. Tunasema ilaju lwaswasi as-sihriya maa shaitani, kutibia tatizo la uchawi wa waswasi wa kishetani na wa kichawi. Nakupa hii first aid ya kwanza, uokozi wa kwanza au msaada wa kwanza hapo ulipo unaweza kumsaidia ndugu yako, na baada ya hapo aweze kupata matibabu yaliyo makubwa kabisa, na hali ikaendelea kuwa katika mustawa uliokuwa ni mzuri. Tunasema taqra'u ayatu ruqiyya ala almarid wa ayatu fakku sihr, inatakiwa umsomee ayatu ruqiyya ambazo ni ruqiyya ala almardhi zinazoeleza.